Madini.com.
Si mle mle.
PichaLinaanza.
Oh yes, ni sehemu ya mwisho ya PichaLinaanza kuhusiana na kinachoendelea na kilichoanza kati ya Iran versus Israel na Marekani, na tumekuelezea kwenye engo nyingi, kwa maana ya sababu zile za kisiasa, sababu za kijamii na sababu nyingine kadha wa kadha ambazo zinakupa muktadha mzima wa nini ambacho kinaendelea na kwa nini kinaendelea. Sasa tunaigeukia Marekani kuangalia kwa nini licha ya kwamba Marekani kuna watu ambao wamegawanyika kama nilivyokuambia, sio kila Marekani anaamini hiki ambacho Trump anakifanya. Anawezaje kufanya haya mambo rahisi kwenye nchi ambayo ina mfumo fulani ambao sio mtu mmoja ana nguvu? Ilianzia hapa. Picha linaendelea na Razi Mtamaduni sehemu ya mwisho.
Kabla ya 2001 bunge la Marekani ndilo lilikuwa na kibali cha kuamua operesheni zote za kijeshi nje ya Marekani. Misheni nyingine zote walitumia mercenaries au vikundi vya wauni wachache kama tulivyokuelezea episodi zetu za nyuma, lakini operesheni kama hii ya kuishambulia nchi nyingine rais hakuwa na uwezo wa kuidhinisha mwenyewe. Baada ya mashambulio ya Septemba 11, 2011 ndipo wakaja na hii AUMF, Authorization for Use of Military Force. Ilibadilisha kila kitu jinsi Marekani inavyoanzisha vita, kutoka utaratibu wa kupitia bungeni hadi kwa go ahead moja tu ya rais. Tangu hapo marais wanaitumia hii chance kila mara, ikimaanisha ukishamuini rais kama mtu umewini kila kitu, na ndicho kilichotokea kwa Uncle Benja kamuwini Trump. Kuna siri ilivuja mwaka 2007 kwenye interview maarufu na Democracy Now! Wesley Clark ni jenerali mstaafu wa jeshi la Marekani aliyeongoza NATO kati ya 1997 hadi 2000. Alisema baada ya mashambulizi ya Septemba 11, 2001 alipata taimu ya kutembelea Pentagon yaliyopo makao makuu ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani, US Department of Defense, na akakutana na mwanaye mmoja, akamwonyesha waraka wa siri ambao ulionyesha Marekani ilikuwa na mpango wa kuangusha tawala za nchi saba ndani ya miaka 5. Yes, wauni wa Pentagon walikuwa na hii mission: we are going to take out 7 countries in 5 years starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan and finishing off with Iran. Ukicheki listi, Iraq, Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, tawala zake zilikuwa wapinzani wa Israeli na zote zilishawahi vamiwa na Marekani. Ilibaki moja tu, Iran. Guess what? Ikaja kugundulika haikuwa mission ya Marekani bali watu wa Israeli ndani ya Marekani. Wachambuzi wengi wanasema USA imeanza kupigana vita vya Israeli kitambo kutokana na nguvu hii ya siri niliyokuelezea ya lobbying. Hawa ndio walimfanya Trump akajiondoa kwenye mkataba wa nyuklia wa Iran. Hawa ndio walifanya Trump akaamrisha ubalozi wa USA nchini Israel kuhama Tel Aviv na kuhamia Jerusalem, which ilikuwa kinyume na makubaliano yaliyoianzisha Israel yenyewe mwaka 1947 ambayo yalisema Jerusalem unatakiwa kuwa mji neutral. Nilikwambia taifa ni identity utakayoibeba milele hata ukihama nchi. Kuna wale Wayahudi waliosambaa duniani ambao hawakurudi direct Israel, lakini hawakupoteza identity. Kwenye episode yetu kuhusu Israel na Palestina tulikuambia moja ya sehemu walienda kwa wingi ni Marekani, na mfumo wao wa maisha na imani uliwaruhusu kufanya biashara long time kabla ya Wakristo na Waislamu ambao waliamini biashara ya riba ni haramu. Kwa hiyo wapo kwenye zile sekta nyeti kwenye serikali ya USA, kwa sababu ubepari unaruhusu soko huria na mtu binafsi au taasisi private kuwa na nguvu kuliko serikali. Tulikuelezea jinsi ubepari unavyo function. So wengi wao ni wataalamu wa biashara duniani, wanafanya lobbying kubwa kwenye industry nyeti kama information, ni wamiliki wa media kubwa USA, makampuni ya silaha, banks, bila kusahau burudani. Ukisikia Kanye West akiwa diss Jews, huwa hazungumzii wananchi wa Israel, ni Wamarekani wenzake kabisa, mabosi wakubwa kwenye makampuni ya burudani na fashion ambao wengi ni Wayahudi kiasili, lakini ni Wamarekani kiraia. Na Myahudi aachi asili ni kama kusema Wachaga na Wahindi uhodari wao kwenye biashara ya maduka.
Kwa hiyo usichukulie kama ni mchongo wa kimkakati wala kifreemason kwa Wayahudi kuiteka dunia kama ambavyo wengi huiweka. Imagine ungezaliwa ujikute anko ni rais, mama ni mbunge, kaka ni hakimu wa mahakama kuu, ba mkubwa ni mmiliki wa shirika la ndege, mchepuko wako kateuliwa kuwa mkuu wa mkoa, ex wako ambaye bado mnawasiliana kala shavu ni mkurugenzi wa bandari, alafu mwanao kabisa mliyeishi naye geto moja akaamua kwenda jeshini akachaguliwa kuwa mkuu wa majeshi. Hata kama una cheo chochote hauwezi kuwa mtu wa kawaida tena, kwa sababu una access na power. Na ndicho kilichotokea kwa Wayahudi kihistoria, na mifumo yao ya maisha ya wazee wao ilikuwa inafanya wakazaliwa kwenye hizo nafasi na wanazitumia.
PichaLinaanza.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Mwaka 2002 ndani ya Pentagon kulikuwa na mazoezi ya namna ya kufanya marketing ya sera za uvamizi dhidi ya Iraki kwa wananchi wa Marekani. Yaani wauni walikuwa wanafanya mazoezi ya presentation namna ya kuwapiga saundi wananchi wasipinge vijana wao kwenda Iraq kumuua Saddam Hussein. Walikubaliana waje na title silaha za maangamizi, ndiyo hashtag ingeweza kueleweka vizuri kwa wananchi. So haikuwa bahati mbaya. Kuna mwamba mwingine Dennis Fritz, kamanda wa Air Force, walishindwa kumwambia sababu za kwa nini anaambiwa apeleke vijana wake kwenda Iraq. Dennis aliwaambia, nahitaji kuwaelezea vijana wangu kwa nini tunaenda kwenye hii mission. Akajibiwa kwa sababu ni amri kutoka juu. Akawavulia gwanda, akaacha kazi. Fast forward baadaye mwaka 2005 akapokea wito kutoka jengo la pembe tano Pentagon. Alipofika akakutana na Douglas J. Feith, alikuwa Undersecretary Defense for Policy. Cheo chake kilikuwa moja ya nyadhifa za juu kabisa ndani ya Wizara ya Ulinzi wa Marekani. Ni mtu wa sera za usalama wa taifa kabla na wakati wa vita ya Iraq. Ni mshikaji wa karibu wa Netanyahu. Dennis anasema alipofika Feith alimwambia, nataka nikupe kazi hapa kwa sababu nimeambiwa wewe ni mtaalamu wa classifications. Nataka kudisclassify nyaraka za siri kuhusu vita ya Iraq. Dennis akajisemea moyoni, sema Mungu anipe nini Makmuga.
Disclassification.
Ni mchakato wa kuondoa hadhi ya siri classified kwenye nyaraka za serikali ya Marekani, yaani kuruhusu kuziweka public baada ya kuwa top secret kwa muda fulani. Kuna utaratibu wake kisheria. Mfano, kuanzia miaka 25 kama haina athari kwa usalama wa wakati huo, story ya mission inaweza kuachiwa public. Ndiyo maana unasikiaga hizi documentaries kuhusu mission fulani fulani, au wanajeshi wanafanya interview kuelezea mission yao fulani ya miaka ya nyuma. Tumewahi kujadili kwenye live na jina mchambuzi wa chunguzi na kesi za jinai Fortunatus Buyombe kuhusu utaratibu wa nchi za Afrika ikiwemo Tanzania kufanya hivi kwa baadhi ya misheni zake. Wengi tuna taarifa chache kuhusu misheni ambazo vijana kama sisi wamewahi kuzifanya nje ya nchi. Ukielezewa unaweza ukahisi ni movie, lakini ni kweli. Mfano, ukipewa deep kuhusu misheni za vikosi maalum vya Tanzania ndani ya visiwa mbalimbali miaka ya nyuma, kikosi cha vijana 30 waliibuka ndani ya kisiwa ambacho serikali yake ilipinduliwa na waasi na rais akatekwa. Ndani ya siku moja wamesharudisha utawala na kumuokoa rais wa nchi na kuzama baharini na kupotea kama hakijatokea kitu. Yes, imewahi kutokea. Mission kama hizi USA, Israel na wengineo huzidisclassify kama propaganda ya kuportray nguvu yao kijeshi. Kwa Marekani, rais na watu wengi wa juu serikalini na jeshini wana uwezo wa kudisclassify nyaraka, na Feith alikuwa anataka kufanya hivi kwa sababu alikuwa anaandika kitabu kuhusu maisha yake na alitaka kujumuisha baadhi ya nyaraka za vita ile ya Iraq. So alimuita Dennis kuzipitia nyaraka hizo na kuchambua zipi zinaweza kuwa disclassified. Hapa ndipo Dennis anapata kusoma deep na kuelewa kile kilichomfanya akaacha kazi miaka kadhaa nyuma. Anasema aligundua kumbe walikuwa wanapelekwa kwenye vita ya Netanyahu. Saddam Hussein hakuwa na kitisho chochote dhidi ya Marekani bali Israel. By the way, utakumbuka tulikuambia role model wa Saddam Hussein alikuwa mfalme Nebukadreza ambaye tulikuambia aliitawala Babylon na ndiye aliyebomoa hekalu la Wayahudi na kuwaleta utumwani Iraq.
Dennis ameandika mengi aliyoyaona kwenye kitabu chake cha Deadly Betrayal: The Truth About Why We Invaded Iraq. Siri nyingine ikafichuka. Mwaka 2011 ilikuwa zamu ya Syria. Kile tulichokiona kama maandamano ya wananchi kina zaidi ya hayo. Rais Obama ndiye alikuwa madarakani. Hakupeleka jeshi ila alitangaza Assad must go. Figisu zikaanza na wengi wakazani ni maandamano kama tulivyokuelezea episodi zilizopita. Ukweli zaidi ulifichuka Disemba 2024 baada ya kuwa disclassified na kugundulika kulikuwa na operation Timber Sycamore. Yes, Obama alisaini taarifa ya siri, intelligence finding, kuidhinisha msaada wa waasi wa Syria ikiwa ni pamoja na silaha, mafunzo na vifaa mbalimbali ili kumng'oa Bashar al-Assad. Hii operation ilienda hadi 2017 na iliendeshwa na CIA. Jeffrey Sachs anasema maamuzi mengi ya sera za nje za Marekani hazishirikishi wananchi wala asasi za kiraia ndani ya Marekani. Yanafanyika na ofisi ya rais na wizara ya ulinzi Pentagon, ambayo imejaa wazee wa deep state wenye hisa kwenye makampuni ya silaha na teknolojia za vita, maslahi kwa Israel. Kwa hiyo vita ikitokea means wanaingiza mpunga mrefu na at the same time wanasapoti harakati za nyumbani. Amani kwao inamaanisha kushuka kwa mauzo na zabuni. Tulikuelezea kuhusu deep state hapa hapa na pia kwenye episodi yetu ya faida ya vita tulikupa hii chain ya jinsi siasa na industry ya silaha zinavyo function USA. Kifupi, umegundua stori zetu zinaungana sana, na endapo umefuatilia mambo mengi yana make sense, na lengo sio kukusimulia matukio tu kama movie inayoanza na kuisha, ila tunakusimulia kwa nini yametokea, na sometimes kuna topics za nyongeza nyingi kwa lengo la kukupa muktadha mzima wa ishu husika ili usielewe kwa engo moja. I hope nimekuunganishia dots muhimu kwenye taarifa unazoziona, unaendelea kuzisikia, mengi yanatokea. Kumbuka, hatukuletei taarifa hizi ili uchague upande wowote, bali uelewe pande zote. Sometimes sio lazima wala kazi yako kuchagua upande kwa mambo yanayotokea duniani, ila ni muhimu kuyaelewa. Be informed, not influenced. Ni taarifa, sio ushawishi. I hope sasa utakuwa unajua kwa nini yanatokea, na tutaendelea kukuunganishia doti hapa hapa kwenye PichaLinaanza.